Niko hapa Mlimani City, nimekuja katika hili banda la CRDB na kubwa ambalo limenileta hapa ni kuja kuangalia process zinaendaje, watu wamekuja kuchukua vitu vyao. Kuna t-shirt zile ambazo zitatumika kwa ajili ya zile mbio zetu pale Jumapili, siku hiyo hapa. Kwa hiyo tuko zetu hapa, kuna watu ambao unawaona tayari wamefika kwa ajili ya kuchukua kits zao, ambapo humo ndani kuna t-shirt, tunakuta kuna ribbon ya mkononi na vitu vingine kibao ambavyo vinapatikana kwenye huo mfuko hapo. Kwa kuanzia, unaanzia pale ukifika, tutapata mtu ambaye tayari yuko hapa, tutaenda kuzungumza vitu viwili vitatu. Hii ni E Digital Updates, mimi naitwa Jackie Charles ya CRDB Bank, ambaye yeye tumekuwa naye kuanzia siku ya kwanza pale wakati tunazindua mpaka leo hii hapa, na naamini Jumapili kilomita 42 hivi zitakuwa zinamuhusu. Inakuwaje?
Za pale pale uwanjani.
Uko fresh kabisa kabisa?
Niko poa kabisa. Kabisa kabisa, vizuri. Tayari kusambaza tabasamu.
Umejiandaa vipi kwa ajili ya Jumapili?
I said tuko vizuri, tuko vizuri, tunashukuru sana. So far mambo ni mazuri, watu wamejitokeza kwa wingi tangu jana tulivyoanza zoezi la kutoa zile kits. Kwa hiyo naamini maandalizi yanaendelea vizuri na Jumapili ile kasi kweli itaenda kusambaza tabasamu kwa watu. Yes.
Mtu akifika hapa sasa Mlimani City, labda utoe location kidogo, mmekaa kwa wapi na vitu kama hivyo.
Sawa sawa, asante sana. Mlimani City kuna mageti makubwa mawili ambalo moja kama tunatokea Mwenge au Ubungo tuseme. Ubungo kuna liko upande wa kwanza, lakini liko lingine ambalo kama unaelekea Chuo Kikuu. Ni rahisi zaidi kuingilia ni hili ambalo kama unaelekea Ubungo au umetokea Ubungo, inakuwa ni rahisi kuweza kuingilia geti hili ambapo karibu kabisa na ambapo pia tuna ATM zetu za CRDB Bank. Kwa akifika hapa wataona matenti makubwa ambayo amekaa hapa vizuri kabisa, na utaratibu ambao tumeweza kuandaa ni mzuri sana ambao unamrahisishia sana mtu kuweza kuchukua vifaa vyake na kuweza kuondoka ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo kama ambavyo naona sehemu ya kwanza hapa tuna sehemu ambayo imeandikwa Bibs Collection. Hapa kwa yule ambaye ameshajisajili tayari, akifika anatakiwa kuja moja kwa moja na kwenda eneo hili hapa. Lakini kwa yule ambaye bado hajajisajili, lakini na hii niseme tu kwamba nafasi ambazo zimebaki ni chache sana. Kwa sasa hivi kilomita 5, kilomita 10 na 21 zimekwisha. Kwa hiyo tumebaki nafasi chache sana za kilomita 42 na 65 kwa waendesha baskeli. Kwa yule ambaye hajajisajili yeye ataanzia eneo hili hapa ambapo ataanza kufanya usajili pale. Akishamaliza kufanya usajili sasa ndo anaweza kuruhusiwa kuingia katika eneo la pili ambalo ni la kwenda kukusanya vifaa. Kwa hiyo atafika pale atataja jina lake. Baada ya kutaja jina lake wataangalia kwenye system na kuweza kuverify kwamba kweli huyu mtu amejisajili na kwa kilomita gani ambazo ameweza kuzichagua. Akishamaliza pale ataenda eneo la pili ambapo ataenda kuscan kuhakikisha kabisa kwamba kile bib ile ambayo anavaa amepewa iko sahihi na imeunganishwa na timing system, kwa sababu katika mbio hizi unasema ni za kimataifa. Ukivunja rekodi hapo juu unaweza kwenda Olympic kabisa. Kwa hiyo waki verify kama kweli huyu amejisajili kwa mbio hizi hapa, inaekewa ile chip yake ambayo inaendana na muda ambao atakokuwa anatumia siku hiyo, basi anaenda katika eneo la tatu ambalo ni kwa ajili ya kuchukua t-shirt yake pamoja na begi lake ambayo atakuwa amewekea vifaa vyake kwa ajili ya kukimbilia. Kwa hiyo ni utaratibu ambao chini ya sekunde 90 unaweza kuwa umeshamaliza kila kitu na kuondoka.